Salama tu.
Aisee, ni muda sasa hela yangu unipi.
Ndio ni kweli, lakini kuna issue ambayo hata sasa hivi hapa ndo nimetoka kuifuatilia. Yale masuala nilikuwa nakwambia ya uwekezaji. Kuna biashara ambayo nimetoka kuoneshwa hapo na mshikaji fulani hivi ya kuuza vyakula vya mifugo hivi. Kwa hiyo kuna mzigo pale ambao nimeonyeshwa magunia magunia kadhaa na nimeshafanikiwa kulipia kabisa yani. Ambao nimemwachia na hela kwenda kutafuta eneo ambao utakaofanyia hizo biashara. Kwa hiyo mimi ningeomba univumilie tu kama siku mbili tatu, ikizidi sana nadhani itakuwa kama ni wiki. Nipambanie hiyo issue, chochote kitakachopatikana pale mimi nitakuletea, hata sitaweza kuangusha.
Da. Ila ni muda sasa umechukua, yani ni muda sasa umechukua muda mrefu sana unaniahidi tu, mwisho wa siku ahadi hamna zinazotekelezeka aisee.
Ndio ni kweli, lakini mimi ningeomba tu wewe uendelee tu kuniamini kama ulivyoniamini mara ya kwanza. Mimi nadhani sitaweza kukuangusha hata siku hata kidogo yani.
Hebu niahidi ni siku gani basi? Nijue kwamba siku fulani basi nijue tunafanyaje.
Mimi siwezi nikakupa specific day kwamba itakuwa ni lini, itakuwa na labda nimekudanganya. Lakini mimi ninachokwambia wewe nipe tu kama siku mbili tatu, ikizidi sana wiki, siwezi nikakwambia lini. Lakini najua kabisa siwezi nikakuangusha kwa sababu kweli umenisaidia sana yani.
Hivi imeenda pumba 600.
Mpunga 600.
Ndio. Hapo mahindi yameenda 500.
Mahindi yameenda 500.
Ndio. Chokaa 600.
Chokaa 600.
600. Ndio. Alizeti 500.
Alizeti 500.
500. Mpunga yenyewe imeenda 1000.
Mpunga 1000.
1000. Ndio.
Ah. Sawa. Vipi lakini kazi inasemaje?
Kazi iko fresh kabisa.
Naona mambo sio mabaya.
Sio mabaya kabisa.
Wateja vipi?
Hapo unakuja.
Basi poa. Haya bana, shukrani. Safi.
Niaje?
Fresh bana.
Kama kawaida.
Kabisa.
Sasa kuna gunia zangu kama 70 hivi ambazo nilikuja kuzilipia hapa kama siku mbili tatu zilizopita. Nikaambiwa nikaekae nije kuchukua. Sasa sijui utakuwa na maagizo yake.
Sina taarifa yoyote.
Hakuna taarifa?
Sina taarifa yoyote. Ulikuta kina nani hapa?
Sasa mbona mimi nilikuja nikaacha na hela kabisa hapa. Kuna washikaji wawili nimekutana nao warefu, mmoja mrefu afu ana mwili afu mmoja mrefu mwembamba, na wakaniambia ndo anamiliki maeneo hapa.
Wale ni madereva.
Ni madereva?
Wale ni madereva. Mimi ndo msimamizi wa hapa hivi.
Sasa mbona wameniambia ndo ambao wanamiliki eneo hapa mshikaji wangu, na mimi nikaa hapa na hela.
Mimi ndo msimamizi wa hapa. Hebu fanya hivi, wasiliana nao kwanza.
Sasa je, kama nikiwasiliana nao hela yangu nisipoipata mimi nakuaje sasa?
Hapana, wewe fanya kuwasiliana nao kwanza kwa sababu mimi ndo msimamizi wa hapa hivi.
Mmoja basi kwanza niwacheki, sema sasa itakuwaje kama hela yangu mimi nisipoipata lakini.
Wasiliana nao kwanza.
Oya. Vipi sasa? Sasa imeshindikanaje na wakati mimi nimekuja na hela kabisa nilikuachia pale mshikaji wangu wewe uweze kupambania hayo maswala, imeshindikanaje sasa? Mmoja nirudishie hela yangu sasa. Unajifikiriaje unipe, unajifikiriaje unipe mimi yangu utanipa saa ngapi? Mimi yenyewe mimi sina hela, hiyo ndio hela iliyobaki afu nakuja kuniletea mambo ya ovyo ovyo mwanangu. Awe bwana mifanye bwana mimi unipe hela yangu bwana. Kodi yenyewe mimi imeisha hapa, mwenye nyumba ameshaanza kunisumbua sumbua tayari. Alafu wewe unakuja kuniambia maswala eti wewe mimi bwana mimi nipe hela yangu bwana mimi. Na mimi hela mimi ndo nilikuwa nategemea. Sasa nafikiri mimi nitaishije yani huku sasa?
Vipi kijana?
Poa, vipi mkuu?
Habari za mchana.
Safi tu.
Kwema?
Kwema. Karibu.
Mko sawa?
Faza, mimi niko sawa lakini mbona hajakaa sawa.
Hivi kijana, tarehe 17. Leo tarehe 20 na ngapi?
Lakini faza,
hawezi ona kwamba nimekupa muda wa kupata hiyo pesa?
Ndio, lakini mimi ndo nilikuwa nategemea ile ile pale biashara. Nifanye fanye pale nipate hela nikulipe.
Masuala yako ya biashara yanahusiana na wewe. Mimi ninachohitaji ni kodi ya jengo langu. Kwani wewe pesa zako ukipata unatumiaje?
Mimi masuala ya pesa zangu mimi ninavyotumia haihusiani na mimi hela unayonidai bwana faza.
Basi iko hivi, na ninachokuambia, nataka kodi yangu. Ninataka kodi yangu. Nakwambia mara ya tatu, ninataka kodi yangu. Ndicho kitu ninachokihitaji. Nikirudi hapa, kama una kodi, nisikukute hapa. Nisikilize. Hii nyumba sio ya baba yako mzazi.
Sasa hayo yanakujaje lakini hayo yani?
Unajua mtu akishindwa kulipa kodi nini kinafuata?
Ila mimi ulinikaribisha vizuri tu. Nadhani tungeendelea tu na uhusiano tu mzuri tu.
Nilikukaribisha vizuri ulipe kodi na mimi niweze kuendeleza jengo hili. Hata jengo likichakaa mimi unakaa bure. Unakaa bure. Unakaa bure.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa? Nifanyaje sasa? Nifanyaje?
Mimi ninachosema wewe usiniambie wewe ufanyaje. Mimi ninachofanya sasa, nakutolea vitu vyako nje unaondoka. Hii nyumba itapata mtu atakaa. Wewe nani wewe unipange siku tatu, unipange wiki nzima? Wewe nani wewe unipange siku nzima nakwambia nipe kodi yangu hutaki? Wewe nani wewe unipange? Wewe ni nani?
Poa, poa, sawa, sawa, sawa. Mimi si naondoka tu.
Usiniambie poa. Nikija hapa nisipokukuta, nikikukuta una kodi na wewe nisikukute.
Sawa, naondoka. Kwani nini? Kwani ng'ombe nataka kukaa huko?
Hodi.
Karibu.
Kaka vipi?
Poa.
Mbona unanijibu kama una hasira hivyo?
Wewe unasemaje kwani?
Mimi nilikuwa na shida na hela kama 2000, 10,000 au 12,000.
Hivi wewe, we dada, hivi wewe. Kila siku wewe unavyonionaga, wewe unaniombaga ombaga tu hela tu. Hivi unadhani mimi hela mimi natengeneza?
Jamani, mbona unanijibu hivyo? Si kama unayo unipe, kama huna useme mimi niondoke.
Wewe una akili kweli timamu wewe?
Sina, kwani unazo?
Kila siku wewe ukikaa, ukitoka toka huku hivi na njanja zako unakuja hapa, nipe hela, mimi babako, mimi ni babako, kila siku unaniomba hela.
Kwani mimi nimesema wewe ni babangu?
Sasa
Kama unayo unipe, kama huna useme.
Hata kama ninayo siwezi kukupa. Kila siku unakuja yani nyinyi kwanza nyinyi ndo mmefanya mimi mpaka mimi mambo yangu yasiende. Unakaa kidogo eti naomba hela, naomba 10,000. Mimi babako, una baba? Wewe dada vipi wewe? Ondoka huko wimbo hapa. Mzoea dezo.
Kwa hiyo mimi ndo nimekufanya mambo yako yasiende.
Sasa ni nani kila siku wewe hela tu, hela tu.
Wewe sema tu hivi sina hela sasa hivi nimefulia basi baki mimi naondoka zangu.
Alafu usiniambie nimefulia wewe.
Muangalie yule. Yaani kamefulia mpaka kamekuwa keu.
Alafu usije ukaniambia maneno yako ovyo ovyo mdada wewe.
Wewe kwenda zako huko hauna.
Una hata aibu kila siku unakujaga tu kuombaomba tu hela hapa muone vile. Yangu mimi ndugu zangu tu hapa.
Mbona kama una wasiwasi? Una shida gani?
Sina shida.
Sasa mbona unajiseti seti afu nakusikia unalalamika mwenyewe?
Mimi nataka niondoke zangu, nirudi zangu, mambo yangu naona kidogo kama hajakaa sawa.
Naomba basi sasa ile hela.
Hela ipi?
Hey, kwa hiyo jamani umesahau.
Alafu wewe hivi unanionaga mimi mgodi? Unanionaga mimi mgodi? Kila siku ukija naomba hela, naomba. Hivi unaonaga mimi nachimba hela?
We, hela zipi? Hela zipi? Hivyo visenti viwili ulivyonipa vikaratasi karatasi vyako unaje uniambie ni hela? Hela ipi?
Visenti viwili kila siku unakuja kwa unaomba hela hapa kama mimi baba yako.
Hela zipi? Koma. We usije ukanipigia kelele. Yaani kwanza kodi yenyewe hapa sidhani imekushinda shindaje kwanza. Alafu unakuja kunipigia mimi toka toka mimi nimeshindwa kulipa kodi. Mbona mwenye nyumba hajaja kwangu? Tena ukome. Koma kama ulivyokoma kwenye nyonyo la mama yako.
Wewe usio kaniambia
Eti toka. We, na wewe usininyoshe kidole, lione kwanza jielewe. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Mimi haya maisha jamani ni magumu.
Ni magumu, ni magumu, ni magumu. Yaani sina hela tena.
Ah, we acha mambo yako bana. Na yule jamaa yako yule.
Jamaa yupi?
Eh, usilao.
Tumeachana kwa hiyo. Tumeachana mama. Mwenye nyumba kaja mkiki mkiki mkiki. Anataka hela yake.
Usiniambie.
Ana hela. Ana hela. Msicheke mjini kujipanga.
Anataka hela kodi kwa hiyo.
Hela kodi wapi? Kwanza eti anasema sijui niliweka frame yangu sijui wapi. Nikabuki.
Ya shilingi ngapi?
Ah, ya shilingi ngapi nini? Shoga yangu ndio hivyo. Mimi sina mia mama. Napo mia tena.
Kwa unaishije sasa shoga yangu?
Naishije mtu amefilisika?
Mimi hata siamini kama yule bwana yule anafilisika.
Mchana kweupe.
Shem vipi?
Mtoto wa dada kati.
Shemeji, mbona usalimii?
Unaongea nini hapo? Umbea hakuna tamaa.
Umbea upi jamani, mbona unaondoka uwagi?
Jamani, jamani.
Nini kimempata mapema hii?
Jamani, sijui hata amekuwaje. Yesu.
Jamani.
Wewe, shem vipi sasa mbona unaondoka hata uongei na watu? Jamani, bye. Mungu akusaidie upate hata 200 400 huko yana.
Oya Richi. Ni aje? Fresh vipi? Kama kawaida oya mwanangu we. Hem bwana nifanyie mpango mwanangu, hebu nitumie hata 50,000 hapa niangalie nifanye mpango mwanangu, nirudi zangu tu huko. Maana huko nimekuja mambo yangu yamekuja kuingiliana ingiliana. Eh, ndio yani, lakini sasa ndio kuna sehemu ngoja nimeplan niende nikanunue mzigo gunia fulani za pumba hivi, nikatafuta hata sehemu niweke nipige pige mwanangu. Sasa pale nimeenda bwana nikakutana na majamaa wakaniambia ndo wanasimamia ile sehemu. Ah, wakaniambia niwape hela mwanangu, nimewapa hela ise, yani ili wanipe hizo gunia gunia hapo. Kumbe washikaji ni madereva, hela zangu mimi wakawa wameondoka nazo bwana. Kama 600,000 hivi, kama 600,000 yani, afu ndo hela yenyewe yani ndio nilikuwa nategemea hiyo hapo nikichukua huo mzigo niende hata nikapambanie pambanie sehemu nyingine. Sasa muondoka na hela yangu pale, naenda kuulizia, naambiwa kwamba bwana wale jamaa hata hawahusiki pale. Kwa hiyo yani da, yani nimebaki sina kitu na mwenye nyumba yenyewe pale nilipokuwa nakaa akanitimua, sina hata hela ya kumlipa yani. Yeye yani sababu yani ameshanitimua, nimeshatoka pale. Sasa niko njiani hapa nataka kurudi zangu huko mtaani. Lakini hata nauli sina. Hem, fanya mpango nitumie hata 50,000. Alafu mimi nipande gari tu nigeuke, nikija huko mimi siku mbili tatu nitapambana, nitakurudishia hela yako mwanangu. Ah, ndio hivyo bwana, wewe leo ndio imeshakuwa hivyo, cha kufanya sikia, wewe nitumie tu hiyo 50. Mimi nikomae nipande gari nigeuke, mambo mengine utakuja kujua huko mbele ya safari. Mimi yako nitakuja nitakurudishia bwana. Eh, wewe fanya hivyo mwanangu. Yaani hapa mimi sina tena mtu mwingine wa kumcheki. Yaani wewe fanya tu mpango hivyo, mimi nigeuke kwanza hapo yani. Maana sasa mimi nikibaki huku mimi nitaenda wapi sasa? Ah, basi poa, wewe nitumie mwanangu hapo, uhakika mimi nikija nakurudishia. Poa, unanitumia sasa hivi? Eh, poa, namba hii nitumie mwanangu. Ah, poa basi.